Hii leo ni siku ambayo tunakuja na historia iliyowahi kutokea pale Mbagala, usiku uliogeuka siku ya Kiyama. Mauti hayana hodi. Methali hii ilidhihirisha kwa uchungu mkubwa usiku wa tarehe 29 Aprili 2009 pale Mbagala, Dar es Salaam, ulipogeuka uwanja wa vilio, machozi na majonzi. Hakuna aliyedhaniwa kuwa usiku wa kawaida ungegeuka kuwa usiku ambao ungeandikwa kwa wino wa damu katika historia ya Tanzania. Ghafla, mlio mkubwa ulipasua anga, ardhi ilitetemeka, milipuko ilifuatana mmoja baada ya mwingine. Vipande vya mabomu viliruka angani kama mvua ya moto. Kilichofuata kilikuwa ni simanzi isiyo ya kifani. Wazazi walikimbia huku mioyo yao ikidunda kwa hofu. Wengine walijikuta wakibeba watoto ambao hawakuwa wao, huku wakichukua watoto ambao sio wao. Sababu ya sintofahamu, mama mmoja alisikika akisema kwa sauti, "Mwanangu yupo wapi? Nisaidieni, mwanangu amepotea." Lakini hofu ilikuwa kubwa kuliko uwezo wa wengi kusogea mbele. Kila mmoja alikuwa akitafuta njia ya kuokoa uhai wake. Watoto walipaza sauti wakiwaita wazazi wao. Wengine walikimbia bila viatu, wengine bila nguo kamili, huku wakilia kwa hofu. Familia zilitengana gizani. Usiku ule Mbagala ilionekana kana kwamba dunia imefika mwisho. Ajali haina kinga, na mbele ya mauti binadamu wote ni sawa. Vilio na mabomu iliendelea kwa saa kadhaa. Watu walikimbia barabarani, viwanja na sehemu za wazi, wakimkimbia malaika mtoa roho. Nyumba ziliharibika, mali ziliteketea na ndoto za wengi zikafunikwa kwa moshi mzito. Baada ya tukio kuisha, kilichobaki hakikuwa tena Mbagala walioizoea. Barabara zilijaa vifusi, vioo vilivunjika na majonzi yalitawala nyuso za wananchi. Wapo waliokuwa wakitafuta ndugu zao hospitalini, wengine kwenye vituo vya kuhifadhi miili. Hakukuwa na maneno ya kutosha kueleza maumivu hayo. Wazee husema msiba hauchagui mlango wa kuingia, na kweli usiku ule uliingia katika vyumba vya matajiri na maskini, watoto na wazee, bila kubagua. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya uchunguzi wa mlipuko uliotokea katika ghala la kuhifadhia silaha na risasi la Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ huko Mbagala, Dar es Salaam, uhifadhi wa silaha na milipuko ulionekana kuwa changamoto zilichangia kusambaa kwa milipuko kutokana na ghala moja hadi jingine. Ukubwa wa akiba wa mabomu na risasi ulifanya milipuko iendelee kwa muda mrefu na kusababisha vipande vya mabomu kurushwa umbali mrefu hadi kwenye makazi ya wananchi. Mabomu ya Mbagala hayakuwa tu majeraha ya mwili, bali pia majeraha ya mioyo ambayo wengi bado hayajapona. Tukio hilo lilibaki kuwa ukumbusho kwamba maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde chache tu na kwamba amani na usalama ni hazina isiyopaswa kubezwa. Machozi hukauka, lakini kumbukumbu hazifi. Hadi leo, kila Mbagala inapotajwa tukio hili, wengi hukumbuka usiku ule kwa hofu, usiku ambao wengi ulionekana kama siku ya Kiyama.